Hatua ya kuhamisha huduma za hospitali ya Level 4 kutoka ndani ya mji wa Kitale hadi viungani mwa mji huo imeendelea kupata pingamizi, hali ambayo imetajwa kuwa mzigo mkubwa kwa wakazi, hasa wagonjwa wanaotafuta huduma muhimu za matibabu. Mbunge wa Kiminini, Kakai Bisau, amekuwa wa hivi punde wa kupinga hatua hiyo, akitaka serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kurejesha huduma zote za matibabu katika eneo hilo ili kupunguza mzigo wa wagonjwa wanaolazimika kusafiri mwendo mrefu kutafuta huduma za matibabu.
Hospitali yetu ya District Hospital ilifungwa, na mimi nikasema hiyo hospitali ifunguliwe. Nikaambiwa ninasema hivyo kwa sababu nilizaliwa hapo. Sio hivyo, watu wetu wanakufa usiku mchana. Mkoloni hakuwa mjinga kuweka hiyo hospitali pale, aliweka katikati, ukitoka Kiminini, ukitoka Cherengani, ukitoka Endebess, ukitoka Saboti, iko katikati. Kwa hivyo wale wa gavana mko hapa, mumpelekee ujumbe, mwambie bado ninarudia nikisema afungue hiyo hospitali, na akifungua pia ahakikishe kuna madawa. Watu wetu wanakufa, hakuna madawa, na nyinyi mnapiga kelele tu, mnataka kupanda juu, sijui mnataka nini. If you cannot be trusted with a small thing, how would you expect to be trusted with a bigger thing? Mfanyie watu kazi. Siasa itafika, hao wananchi wataamua.